Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia Qur'ani, inna lilmuttaqina mafazan, hakika wale ambao wenye kumcha Mola wao hao ndio ambao watakaokuwa wenye kufaulu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala miongoni katika maneno yake akatuelezea mbora wenu, mzuri wenu, yule ambaye nyinyi mwenye mbora basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye atakayekuwa amemcha. Wasia huu naihusia nafsi yangu kwanza kunako sambamba katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na kuwasahau ndugu zangu, sababu kufaulu kuko katika kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, ama maudhu ya khutba yetu ya leo itakuwa khafu minashirki wahdharuhu, kuogopa ushirikina na kuchukua tahadhari na suala zima la ushirikina, sababu kunako kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtu akafa katika hali hii ya ushirikina, basi mtu huyu atakuwa ana mafikio mabaya. Na wasia kuhusiana na watu kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameeleza katika sehemu mbalimbali katika Qur'an. Ndani yake kuna waja wema na ndani yake kuna mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwaweka mbali wao na swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona Luqman akimpa mauidha kumwaidhi mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mtoto wangu usije ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya ushirikina ni dhambi iliyokuwa kubwa. Ikataja adhimu kwa sababu ya ukubwa wake. Hebu tuje tuone hali ya Nabiyullah Ibrahim, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. Huyu Khalilullah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kuwa Ibrahim huyu ni hanifia, ameepukana na ushirikina, lakini amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge yeye, kisha awakinge na watoto wake kunako suala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu At-Taimiyu akataja katika kuitafsiri hii aya rahimahullah, akasema man ya'manu albalaa ba'da Ibrahim, ni nani ambaye atakayekuwa na amani na balaa baada Ibrahim. Ibrahim huyu Khalilullah amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali na janga la ushirikina. Vipi sisi tukapata amani kuhusiana na jambo hili? Sisi ndio ambao twabidi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana kunako kuingia na kutopokea katika ushirikina. Hivi leo imefikia watu kuwa mtu hafanyi jambo lolote mpaka Jambo hilo aende akaliangalie kwa mtaalamu. Mpaka imefikia mtu hawezi kufungua biashara yake, biashara ambayo ameiandaa kwa pesa yake, mpaka kwanza amtafute mtaalamu, mtaalamu ambaye atakayemwekea sawa mambo yake. Na wengi walioingia katika hili swala la ushirikina, wallahi wanaishi maisha ya tabu sana. Yafikia mtu kutokana na kutopokea kwake katika ushirikina, auona mti unapanda asema huu ni mkosi au baba jua. Sasa huu mti wa Allah, Allah kauumba katika namna hii, wewe unaitakidi vipi mkosi katika hili swala? Lakini kwa mtu huyu yeye maisha yake yameingia katika ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea wale ambao wao wanadai kuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa hayo madai yao ya uongo, huku wanamshirikisha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Na hao watu wanaodai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wamemwamini, wengi wao ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yafikia hatua kutokamana na ujinga wa mtu aliyokuwa nao na yeye kutopokea katika ushirikina, aja kumfunga mtoto, asema ampakinga mtoto asije akachezewa, aja amfunga mvuje katika mkono wa mtoto, mvuje ambao ni umetengenezwa tu huko na Wahindi. Achukua ile tunda ya mvuje, inatafutwa kitambaa cheusi, anakuja anafunga nacho mtoto kwa madai kuwa hile inamkinga mtoto kutokamana na vijicho. Ujinga ulioje huu! Hivi ni nani ambaye aliokuwa akimkinga mtoto, akimhifadhi mtoto ndani ya tumbo la mama yake? Ambaye alikuwa akimhifadhi kule ni nani? Hivyo vijicho visimpate ni nani? Kisha baada ya kutoka duniani, eti yule ambaye alikuwa akimhifadhi ndani ya tumbo eti ameshindwa, ukaweza wewe kumchukulia mtoto mvuje na ukamfunga. Haikuishia hapo, kuonyesha kuwa watu wametopokea na ule ujinga wa ushirikina, kwa watu wakadai katika kukingwa na vijicho na kukingwa na wasirogwe na kukingwa na maradhi, watu wakavaa bangili, bangili ambayo itakwembe ni bangili ya shaba, kwa madai yao kuwa hii bangili mtu huyu itamhifadhi. Wallahi, ujinga ulioje huu! Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuona bwana mmoja amevaa bangili katika mkono wake, bangili ya shaba. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza, ma hadhi, hiki ulichokivaa wewe ni kitu gani? Ni kitu gani hiki ulichokivaa katika mkono wako? Yule bwana akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hiya min alwahyi, najivaa hii bangili kwa sababu ya kujikinga mimi kutokamana na vijicho, kutokamana na maradhi, maradhi ambayo yakimpata mtu anakuwa amepata kiharusi, bwana mtu anakuwa ameparalyze. Kwa hiyo navaa hii ili mradi sije mimi likanipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwelekeza huyu mtu kutokamana na kile ambacho yeye alichokitegemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwamrisha yule bwana ambaye aliyetaka kupata kujua ni kitu gani ambacho alikivaa na lengo lake ni kitu gani, akamwambia inzi'aha, Emu ivue, ivue na uitupe, fa innaka lam tuziduha illa wahna. Hiyo bangili, hiyo kwembe ulioivaa wewe haina, hakuna kitu chochote ambacho kitachokukusaidia wewe isipokuwa utapata udhalili. Na kweli, hebu angalia mtu ambaye ameshazoea mambo ya kishirikina, kila jambo atatadarika, asimuone tu akapita ndege kasa sema huu ni ushirikina, sababu maisha yake yalishajengeka huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, amtahadharisha huyu bwana, lau kana kwamba wewe utakuja kufa katika hii hali, kwa wewe unaamini hii bangili ndiyo ambayo inakutatulia matatizo yako na kukuweza kuhifadhi, utakuwa wewe umekufa kifo cha kijahilia. Bimaana wewe utakuwa umekufa katika washirikina, ushirikina ambao Allah subhanahu wa ta'ala autaja ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mtu wa namna gani? Yule ambaye atakayekufa katika ushirikina, akafa katika hali yake yeye kuwa anawaona waganga, anawazuru wao katika kutaka mambo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametaja kwa ubaya sana kutokana na watu kuwafata hawa waganga na wapiga ramli. Mtume sallallahu alaihi wasallama aelezea kwa yule ambaye atakayewafuata waganga au atakayewafuata wapiga ramli, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atakayemfuata mganga au akamfuata mpiga ramli katika kumuuliza majambo ambayo aliyokuwa nayo akasadikisha yeye katika yale ambayo aliyosema mganga, basi mtu huyu amekufuru yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tutahadharishane kunako jambo zima la ushirikina, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu sisi, kuntum khaira umma, kuwa nyinyi ni umati bora. Tumeitwa umati bora kwa sababu taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Tumeitwa sisi umati bora kwa sababu sisi twaamrisha watu kutokamana na mambo mema na tukataza watu kutokamana na mambo mabaya, kwa tusiwaache sisi ndugu zetu wakapotea, kwa sababu mshirikina atakayekufa katika ushirikina, mtu huyu amepata hasara kubwa sana. Hebu vuta picha haya maisha tuliyokuwa nayo haya ya kuganga njaa, kila wakati twaomba dua kukuche, huenda kesho hali ikakaa sawa. Hii tabu tunayoipata hapa, kisha hizi tabu tunazopata hapa, mtu akapata tabu juu ya tabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako. Haikuwa riziki kuwa wewe riziki yako kuwa unaweza ukaichunga ukaidhibiti, kuwa mimi sitaki waingilie watu wakanichezea mimi katika biashara yangu. Kwani arraziqu nani? Anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini wewe utatarike? Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna chochote kinachotembea kinachotambaa katika hii ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana riziki yake, iko kitu kina riziki yake. Hamustaajabu nyinyi mnapochimba mashimo ukamuona chura, chura yuko ndani, ni nani ambaye alikuwa akimpa riziki yule? Sasa ikiwa hali ni kama hii, kwa nini wewe utatarike ukamuasi Mola wako kutokana na kuwafata hawa watu waongo, hawa watu waovu? Na kadhalika. Pia vile vile wale ambao wanaosimamia masuala mazima ya kuuza hizi dawa, kuwapa nasaha wale ambao wanaokuja kwa lengo la kutaka kufanya ushirikina, mpe nasaha. Wenda huyu hajapewa mauidha. Kwa huo mvuje unaotaka kumfunga mtoto, ni nani ambaye alikuwa akimhifadhi mtoto ndani ya tumbo lake? Wenda akawa hajui, ukamzindua wewe akaacha hilo jambo, ikawa ni sababu ya yeye kuongoka kwa sababu yako. Usione tu raha tu ya kuchukua mali, mtake huyu aongoke, huenda yeye hajui. Na wengine wanasema huenda wewe haujapata matatizo, wewe hutaki ushirikina kwa sababu haujapata matatizo, na usubiri wewe yakukute, kisha tuone utaenda wapi. Kwa yeye ameitakidi kuwa matatizo yake hakuna sehemu ya kukaa sawa isipokuwa atakapoenda kwa washirikina. Imani yake imejengeka huku, kuwa yule ambaye anayemuona hafanyi ushirikina aitakidi kuwa yeye bado hajapatwa na matatizo. Hivi kuna ambaye hapatwi na matatizo? Laitikana kana kila mtu hapa akamhadithia matatizo yake ambayo alikuwa nayo, huenda ukasema mimi alhamdulillah. Huyu aenda kwa mganga kwa sababu ya biashara. Mwenzake ambaye hakwenda kwa mganga, yupo ametulizana na imani yake sawa sawa, ana matatizo kede kede, anahusudiwa hapo, anafanywa sihiri hapo, lakini yeye ametulizana na imani yake sawa sawa. Khafu minashiriki wahdharu, tuuogopeni ushirikina, tuuogopeni ushirikina na tuchukue tahadhari kuhusiana na swala zima la ushirikina. Haya maisha tunayopita ya tabu, isije ikawa tukapata tabu kwa kuendelea, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia hawa wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wao watakuwa wako sambamba na makafiri. Wewe si umesema umeamini Allah wewe, na wakawa wajinaji kwa wasali, huko kufanya kwako ushirikina utakuwa pamoja na kafiri ambaye wala hakuwa katika imani yako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ataja washirikina, innal mushrikina fi darkil asfali minan nar, hakika ya wale ambao wenye kumshirikisha Mola wao watakuwa katika tabaka la chini katika moto. Kwa uko chini huko, kwa moto na wao uko nao karibu. Sababu gani? Wao wamefanya dhambi kubwa. Nilistaajabu siku moja nilienda kumzuru mama mmoja ambaye yeye hakuwa Muislamu, lakini nilistaajabu na maneno yake. Mama huyu alikuwa akiumwa, ikafikia hatua kwa maelezo yake anayonipa, ilifika mwezi mzima yuko Lugalo, hana fahamu, hajui amekufa, hajui yuko hai. Lakini asema mimi kwa hali yangu hii niliyokuwa nayo, mimi namshukuru Mungu sana kanipigania. Kwa kweli namshukuru Mungu. Akasema haya maradhi yangu mimi wakati anaanza, laitikana kwamba mimi ningeitakidi kuwa hiki ni chanzo, basi mimi ningepotea.
Asema, mwanangu, kuna siku mimi hapa nyumbani kwangu niliota ndoto. Kuota ndoto nikaona watu watatu wamekuja nyumbani kwangu. Watu hawa mwanamke mmoja na wanaume wawili. Kisha wakaingia mpaka chumbani kwangu watu hawa. Mmoja katika hawa watatu, mwanamke, alikuwa yuko na wembe pamoja na chupa, kichupa tu kidogo amekishika mkononi. Yule mwenye wembe akanifuata, akaanza kunipiga chali miguuni na akanionyeshea athari ya wembe na hapa pia mkononi. Lakini mimi nikaanza kumkemea kuwa akifanya maombi kumfukuza atoke. Mwanangu akaja baada ya kusikia zile kelele na wale watu wakapotea. Anakuja mwanangu, ni kweli shuka zimelowana damu, ni kweli ile hali imetokea. Sikukaa siku nyingi, mimi nikaanza kuumwa. Niliumwa kikweli kweli, lakini mimi sidhani kama wao ndio ambao wamekuwa sababu ya mimi kuumwa. Hebu muangalieni huyu mama, yeye si katika Uislamu, lakini ile imani yake, mimi nilistaajabu na kule ile imani yake aliyokuwa nayo. Asema hivi, mimi nisipoumwa ataumwa nani? Haya maradhi niliyokuwa nayo mimi niseme nisiumwe, atakayeumwa ni nani? Na mimi ni binadamu. Mungu anataka kuniangalia mimi, ehe, maradhi haya nimekupa, utasemaje? Akasema hivi hivi, Mungu ananiangalia mimi katika haya maradhi alionipa, nitakufuru au nitashukuru? Nikitaka mimi nisiumwe, ni nani ambaye atakayekuwa ameumwa? Haya maneno aliyozungumza alikuwa ni maneno ya kitauhidi sana. Mimi nikairudisha haya maneno kwa watu wetu ambao sisi tulikuwa nao. Nikasema Waislamu, baadhi ya Waislamu likimpata jambo dogo tu yeye moja kwa moja kwa mganga. Yafikia hatua mtu huyu anaumwa, huyu ana malaria, watu wanaenda kumtia kwenye nyungu huko, sababu ya watu hawa washajengeka kwenye mifumo ya kishirikina. Wallahi hizi familia zetu sisi zimeoza, zimeoza kikweli kweli. Utapokuwa wewe wa kwanza kuwalingania kuachana na mambo ya kishirikina, watakuona wewe ni mkorofi, wewe huzijui shida, kwa wao ndio ambao wanazijua shida, ndio maana wakaenda huko. Yafikia hatua katika wale ambao tunaowapenda wakafa katika hali hiyo, wamekufa katika hali hiyo ya ushirikina. Twajua mwisho wao utakuwa mbaya, na tutajitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi, lakini tukiangalia katika hali ambayo waliokufa nayo, wamekufa katika hali mbaya sana. Ni bora kama itawezekana ukafa wewe hauna chochote, ukafa hauna hata neema yoyote, lakini sio mtu akafa hali ya kuwa na ushirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man mata lam yushrik billahi shay'a dakhala aljanna wa man mata yushrik billahi shay'a dakhala an-nar. Yule ambaye atakayekufa akafa katika kifo chake hali ya kuwa yeye hakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu ataingia peponi. Pepo ya Allah imeandaliwa kwa wale ambao hawajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu ataingia motoni. Si motoni tu kuingia, khalidan mukhallada, ataingia motoni kwa kukaa milele motoni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ba'd, ayuha al-ikhwa, ma zilna fi khutbatina athaniya, wa fi hadhihi al-khutba namshi an hadhiri an shirki. Ndugu zanguni wapenzi, hatukuacha kuwa tuko katika hutuba yetu ya pili, hutuba yetu ikihusiana kutokamana na kuchukua tahadhari na ushirikina, kutokamana na kujiweka mbali na ushirikina, kuwa haikuwa kutafuta vitu vya kujifunga kuwa ndo sababu ya wewe ukasalimika. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni katika maneno yake, inabidi Muislamu awe yeye katika haya maneno, na Muislamu yampasa yeye awe katika hii hali. Qul man yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Muislamu inabidi yeye maisha yake yote yewe katika hii hali. Allah subhanahu wa ta'ala mwambie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Mtume kuwa hakuna lile ambalo litakalotupata sisi isipokuwa kitachotupata sisi ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameandika sisi kitupate. Ishi katika hai hali, kile ambacho kilichokufika wewe hakijakufika kwa makusudio ya mtu fulani imekuwa sababu ya wewe iko kitu kikufike. La, Allah yeye alishakadiria iko kitu kikupate. Ikiwa utaishi katika hii hali, hautoogopa wewe bundi kulia nyumbani kwako. Ikiwa wewe utaishi katika hii hali, hautoogopa mshirikina yoyote kukudhuru, sababu wewe una yakini kwa lile ambalo lililonipata mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria mimi linipate. Hutohangaika kutokamana na kuvaa kwembe, hutohangaika kutokamana na kuvaa mivuje, hutohangaika wewe kutokamana na kuvaa hirizi. Tufahamu yule ambaye atakayejifunga kitu chochote, kitu hicho akaitakidi kitu hicho kinamkinga, mtu huyo amefanya ushirikina. Washirikina ni miongoni mwa watu wabaya sana na miongoni mwa watu waovu sana. Moja katika vitu yule mshirikina yule anavyovifanya vitu vya kishirikina, wanafanya mambo makubwa sana. Kwanza huenda nyinyi mkawa hamjui, lakini nataka niwazindue katika jambo moja. Hili halihusiani kwa mtu akasema yeye anatibu kitabu au atibu kwa nini. Madhari kuwa yeye anayoyafanya yako kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mushriki, yeye ni mshirikina. Vyovyote atakavyojifanya yeye katika kuvaa kofia au akavaa vilemba, miongoni mwa wale ambao mashaitani wanawasikiliza, inampasa kwanza mtu huyo awe amekusanya katika madhambi makubwa. Yale madhambi yote yanayohitajika kuyafanya, basi yeye atayafanya ili mradi majini wapate kumtumikia. Kwa atafanya katika uchafu wa zina, atafanya katika uchafu wa liwatu. Yani mtu amshirikishe Allah aogope kufanya zina, amshirikishe Allah aogope kufanya liwati. Ameshafanya dhambi kubwa huyu, hataogopa kufanya mengine. Na miongoni mwa hayo inabidi yeye aidha ile Qur'ani aiandike kwa damu chafu ya mwanamke, au aibadilishe katika maneno Kutoka kulia kwenda kushoto, itatoka kushoto itaenda kulia. Au itabidi yeye afanye aichukulie hii Qur'ani aitie katika miguu yake, kisha aingie katika sehemu za najisi. Hizi ni sehemu ndogo katika ile ambayo wanayofanya wanajita wao ni matabibu wa kishirikina. Tuwe tahadhari nao hawa, na tuwe na tahadhari kutokamana na kuingia katika ushirikina. Tuchukue tahadhari kubwa. Ushirikina utamfanya mtu akae milele katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo ya Allah ni kubwa, inahitaji watu waingie. Vipi sisi tutakataa kuingia katika pepo ya Allah? Lazima yote yanayohitajika kufanywa tuyafanye katika mlolongo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauhitaji. Tusije tukatandika makaratasi. Mtu ametandika talasimu, ameifunga juu ya duka lake. Ile karatasi kwa imani yake yeye asema mtu mbaya hataingia hapa, lakini mtu mbaya wa kwanza kuingia ni yeye ambaye aliweka pale juu. Mtu huyu katika gari yake amefunga talasimu, aweka karatasi kwa lengo gari lile likingwe kutokana na kijicho, wakati mtu huyu ashasahau kulikinga gari lake kabla hata hajalipanda. Kwa ajili gani gari isiwe na kijicho, hali ya kuwa mtu wa kijicho ni yeye? Mtu huyu huyu aja ajifunga au avaa bangili katika kwembe au avaa hirizi, anataka mtu huyu akinge kwa kile ambacho yeye alichokivaa. Ndugu zanguni wapenzi, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na tutakiane kheri. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Tuchukue tahadhari na hili janga baya la ushirikina. Ikiwa tutakufa katika hii hali, tutakufa katika kifo vibaya kibaya kibaya sana. Tunaona hapa hali Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimuomba Allah amthibitishe katika njia ya sawa. Tunaona Ibrahimu Khalilullah, kipenzi cha Allah, anamuomba Allah amkinge kutokamana na ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake ilikuwa akikithirisha sana kusema maneno haya, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kubadilisha nyoyo, ewe mwenye kuzibadilisha badilisha nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Mama Aisha radhiallahu anha akastaajabu, Mtume wa Allah unamuomba wewe Allah akuthibitishe katika hali ya sawa sawa? Asema naam, naomba mimi, kwa sababu roho hizi ziko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka roho hii ataiweka katika njia ya sawa, akitaka roho hii ataigeuza. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham mautana wa mautal muslimin. Allahumma arham mautana wa mautal muslimin. Allahumma ashf mardana wa mardal muslimin. Allahumma ashf mardana wa mardal muslimin. Allahumma la tad'ana lana fi jum'atina hadha dhanban illa ghafarta, wala maridan illa shafaita, wala haja min hawaiji dunya illa qadaytahu ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum.